The Profile. Profile. Profile.
Usisahau kulike, kushare na kusubscribe bonlinetv. Be Online TV. Bwana, kama ulikuwa ufahamu, basi hawa ndo wale wasanii ambao wameshirikishwa kwenye albamu ya Beyonce ambayo itakayotoka siku chache zijazo. Ni kwamba hebu tuwajue nyota wa Afrika walioshiriki kwenye albamu ya Beyonce. Tunaambia kwamba mwanamuziki maarufu wa Marekani Beyonce amefichua nyimbo zilizomo kwenye albamu yake mpya inayoambatana na filamu mpya ya The Lion King ambayo imejumuisha wasanii nyota wa muziki kutoka Afrika. Bwana, kama ndo mara ya kwanza unapitia bonlinetv, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Of course, I am going for the name Ali Mshana. Ni kwamba album hiyo ambayo imeshirikisha wasanii wa Nigeria kama vile Tiwa Savage na Mr Eazi katika wimbo wa Keys to the Kingdom, lakini pia wengine ni kama Tekno na Yemi Alade katika kibao cha Don't Jealous Me, Burna Boy na kibao chake cha kipekee kinachoenda kwa jina la JRE kuhusu, huku msanii wa Cameroon Salatiel akionekana akiimba na Beyonce, lakini pia na Pharrell Williams katika kibao cha Water. Wasanii wengine wa Afrika ni pamoja na Wizkid wa Nigeria, Shatta Wale wa Ghana, Busiswa na Moon Chili Saneil kutoka Afrika ya Kusini. Alipotangaza mpango huo kwa mara ya kwanza wiki iliyopita, Beyonce alisema kwamba ilikuwa ni muhimu kuwa muziki usiimbwe na wasanii nyota na wenye vipaji, bali uandaliwe na waandaaji wa Afrika. Ubora na moyo, I mean mapenzi vilikuwa vitu muhimu kwangu. Ni mchanganyiko wa kila kitu, ni sauti moja tu. Si sauti moja tu. Kuna ushawishi kutoka kila kona, kutoka kwenye R&B, hip hop, lakini pia na Afro Bongo. Albamu hiyo kwa jina la The Lion King The Gift inatarajiwa kuzinduliwa Ijumaa hii. Inajumuisha pia vibao vya ushirikiano na wasanii wa Marekani kama vile Kendrick Lamar, Pharrell Williams, Childish Gambino na binti yake Beyonce, Blue Ivy ama Blue Ivy. Miongoni mwa wengine ndo watakuwepo kwenye albamu hiyo, lakini ni kibao tofauti kilichotumika kusindikiza filamu hiyo ya The Lion King Spirit chenye mistari ya Kiswahili. Hata hivyo imejumuishwa pia kwenye albamu hiyo. Of course nadhani utakuwa umenipata hapo. Lakini wiki iliyopita Beyonce aliachia kibao hicho kipya chenye maneno ya Kiswahili ya of course maneno ya Kiswahili ya uishi kwa muda mrefu mfalme, ambamo